بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka 1442, katika darsa ya risala Kullu Bid'atin Dalalah, الشيخ الفاضل إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita baadhi ya adilla za kisheria ambazo ahlul bid'ah huzitumia katika kulazimisha kuwa katika dini kuna uzushi mzuri, na alhamdulillah tukasoma majawabu ya wanaovyuoni katika kubatilisha madai hayo, na wanaovyuoni wakaelekeza vizuri maana ya nusus hizo za kisheria. Baada ya kumaliza baadhi ya zile nusus wanazozitumia kwa malengo yao mabaya hayo, pia yapo maneno ya wanawavyuoni ambayo wao pia huyatumia kwa malengo hayo hayo. قال حفظه الله: من الشبهات التي يتعلق بها المحسنين للبدع، katika shubuhat ambazo huzing'ang'ania na kung'ing'inia nazo wale wanaopendekeza kufanya baadhi ya uzushi au wanaona kuna uzushi mzuri katika dini, ibaratun wa shubuhatun min kalami alulama, ni ibara na shubuhat katika maneno ya wanaovyuoni. Arhamkallah. Fayaqulu inna al'alima alfulani qala kadha wa huwa sahibu ilmin wa fadlin wa kalamuhu awla min kalamina, sema kwani hakika mwana wa chuoni fulani amesema kadhaa, na yeye ni mtu wa ilmu na fadhila, na maneno yake ni bora kuliko maneno yetu. Ukaona watoa maneno ya wanawavyuoni wanaona kuwa yatilia nguvu uzushi wao. Waljawabu huwa kullun yu'khadhu min kalamihi wa yuraddu illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kila asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam kauli yake huenda ikachukuliwa ikiwa itakuwa yaambatana na dalili za kisheria, au akawachiwa mwenyewe ikiwa ya khalifu dalili za kisheria. Isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kauli yake ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. فكيف إذا كان القول مخالفا للسنة الصحيحة كل بدعة ضلالة؟ Vipi ikiwa kauli hiyo ya khalifu sunna ambao ni sahihi, nao ni maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam yanosema kullu bid'atin dalala, vipi ikiwa ni? قال الشافعي رحمه الله، الإمام الشافعي رحمه الله تعالى سمع: كل كلام كان عاما ظاهرا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو على ظهوره وعمومه حتى يعلم حديث ثابت يدل على أنه أريد بعض الجملة دون بعض. Maneno mazuri kabisa الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى asema maneno yake mazuri sana, na haya maneno ni muhimu sana kuyaelewa na ukayakamata vizuri mwanafunzi wa sunna, yatakusaidia katika kuwarudi nayo makhurafi ambao wajinasibisha na Imamu Shafi'i na ukweli wa mambo wako mbali na manhaj ya Imam Shafi'i rahimahullah. Al-Imam Shafi'i yasema, Al-Imam Shafi'i yaqulu kullu kalamin kana 'amman zahiran fi sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala dhuhurihi wa umumihi. Kila maneno ambayo ni ya kuenea yako dhahir katika sunna ya Mtume sallam yatabakia vile vile kuchukuliwa katika dhahiri yake na kuenea kwake, hatta yu'lama hadithun thabitun yadullu ala annahu urida ba'd aljumlati duna ba'd, mpaka kujulikane hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo itatudalilisha sisi kuwa katika ile nas ambao ni am, kuwa kuna vingine havikukusudiwa katika nasi kama ile. Kwa hiyo kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, kisha akanyamaza. Mfano tutaelewa nini sisi hapa? Kuwa umma wote wataingia wapi? Peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa man aba. Alipokuja na istithna tukajua kuna wengine ambao watakataa wenyewe kuingia peponi. Na hii hadithi iko katika kipande cha mwanzo umum, kullu ummati yadkhuluna aljanna, imaanisha kwa kila mmoja katika huu umma wataingia wapi? Peponi. Lakini akasema illa man aba. Hapa ikaja dalili katika hii hadithi kuwa katika hii kullu hapa kuna wengine watakataa hawataingia peponi, ila akhir alhadith. Kwa Imam Shafi'i asema kuwa ikija nas ya Mtume sallam ikaja kwa ujumla itabakia kule vile vile katika nini? Ujumla, mpaka ije dalili iseme isipokuwa kitu fulani katika hili la ujumla, isipokuwa kitu fulani hakiingia hapa. Nafikiri kuko wazi. Tayeb. Wa min dhalika, na katika hizo nas anazozungumzia Imam Shafi'i hapa mozi ni am, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotofu katika dini, kila bid'a katika dini upotofu. Fa aina ad-dalil ala takhsisihi, iko wapi dalili ya kuhusisha hadithi hii? Iko wapi? Utatafuta paka uchoke uipate, labda ulazimishe, hakuna dalili. ومن العلماء الذين يحتج المحسن للبدع بما روي عنهم، katika wanavyuoni ambao wale wanaosema kuna bid'a nzuri kutumia maneno yao kile kilichopokewa kutoka kwa Imam Shafi'i, kauli Imam Shafi'i albid'atu bid'atani. Na hii makhurafi pia wapo waipenda hii kauli. Imam Shafi'i wanajishinda shinda bwana, ampata bwana jamaa ufurahi ukipata maneno kama haya. Oh, Al-Imam Shafi'i yasema albid'atu bid'atani, bid'a ziko ngapi? Mbili. Bid'atun mahmuda Wa bid'atun madhmuma, kuna bid'a inayosifiwa katika sheria na bid'a inayosimangwa. Fama wafaqa sunnata fahuwa mahmudun, inawafikiana na sunna itakuwa ni yenye kusifiwa, itakuwa bid'a tena hiyo. Ishafikiana na sunna bid'a tena hiyo. Anauliza, ikishafikiana na sunna itakuwa bid'a tena hapo? Kwa kabla wewe hujaendelea mbele tu wafahamu haya maneno kuwa haikukusudiwa vile wanavyotaka wao, utaona hapa mbele. Wama khalafa sunna fahuwa madhmumun, na bid'a ikikhalifu sunna basi imesimangwa kisheria na kupondwa na kutajwa kwa ubaya. Na bid'a zote katika dini za khalifu nini? Sunna. واحتج بقول عمر في قيام رمضان، كشا الإمام الشافعي akatoa hoja ya haya maneno yake kwa maneno ya Umar Khattab katika salatu tarawih aliposema ni'matul bid'atu hadhihi. قال المحسن للبدع هذا تقسيم إمام وهو صريح في أن البدع ما هو حسن، أو في أن من البدع ما هو حسن، وهو صريح في أن من البدع ما هو حسن. Asema haya ni maneno ya mwanawachuoni mkubwa huyu Imam Shafi, amegawanya bid'a na iko wazi kabisa kuwa zipo bid'a ambazo ni nzuri. Iko wazi, sio? Sawa sawa. Mwanzo katika kujibu wa jawabu la kwanza tusema nini? Naam. Ama ushatangulia kujibu si? Kullun yu'khadhu min qawlihi au yuraddu illa an-nabi sallallahu alayhi wasallam. La yajuzu an yu'arada kalam an-nabi sallallahu alayhi wasallam bikalami ahad min an-nas. Mwanzo eleweni enyi watu wa bid'a, haijuzu kupinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ya mtu yoyote yule katika watu wa kawaida, kaina man kana, au atakayekuwa. Fakalamu nabii sallallahu alaihi wasallam hujjatun ala kulli ahad, maneno ya Mtume sallama ni hujja kwa Shafi'i, ni hujja kwa Imam Malik dhidi ya kauli yoyote katika imma, ni hujja dhidi ya Imam Abu Hanifa, ni hujja dhidi ya Imam Ahmad na wengineo katika imma. Yani bimaana aweza sema imam kauli na ukhalifu sunna, akaambiwa la, qala Rasulullah sallam kadha, kauli yako ikaiko kando. Kwa hivyo walaysa kalamu ahadin minan nas hujja ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hakuna maneno ya mtu yoyote yaweza kuwa ni hujja dhidi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya maneno yanasibishwa kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, قال ليس أحد إلا ويؤخذ من رأيه ويترك ما خلا النبي صلى الله عليه وسلم. Hakuna mtu yoyote isipokuwa huchukuliwa katika rai yake au huachwa isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama mwanzo, ihtajja ash-Shafi'i ala al-bid'ati al-mahmuda biqawli Umar ni'matu al-bid'atu hadhihi. Al-Imam Shafi'i ametoa hujja ya kuwepo ile bid'a inayosifiwa kwa athari ya Umar aliposema ni'matul bid'atu hadhihi. Wewe wafahamu nini hapo? Ankusudia bid'a gani? Al-lughawiyya. وهذا يدل على أنه أراد المعنى اللغوي، كما في عمر alivyokusudia ndivyo alivyokusudia الإمام الشافعي رحمه الله. ورد عنه أيضا أن البدعة المذمومة هي ما خالف السنة. Hapa katika hii kauli yake imetajwa kuwa bid'a iliyosimangwa ni ile inayokhalifu sunna. وهذا منطبق على سائر البدع في الدين فخرجت البدع اللغوية. Na hii yaangukia katika bid'a zote katika dini.
Kwa hivyo hapa itakuwa iliyotoka ni bid'a nini? Ya kilugha, sio bid'a shar'iyya. قال وقد يكون مراد الشافعي الحوادث التي استجدت وتدخل تحت أصل من هذا الدين وهي ليست من العبادات المحضة كالمصالح المرسلة. Na huenda kama makusudio ya Imam Shafi'i ni yale matukio yanayotokea mapya ambayo huingia katika msingi miongoni mwa misingi ya dini na wala si katika ibada moja kwa moja. Kalmasalih almursala. Masalih almursala kwa ufupi ni wasail ambazo za kufikisha wewe katika jambo ambalo limeamrishwa kisheria. Kwa mfano, tumeamrishwa kisheria sisi tusitangamane waume kwa wake. Leo misikiti ikajengwa kuwa wanaume waswali chini, wanawake waswali juu. Wakati wa Mtume sallam kulikuwepo hivyo katika msikiti wake, kwa kulikuwa na juu na chini, kulikuwa na nyuma na mbele, sio? Lakini tuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairu sufufi rijal awwaluha, zile za mwanzo ndio bora kwa wanaume. Kwa nini? Sababu wale walioko mbele kule wako mbali kabisa na nani? Na wanakisha akasema wa khairu sufufi nisa akhiruha. Kwa nini? Kwa sababu wale wanawake walioko nyuma kule wako mbali kabisa na wanaume. Kumaanisha kuwa katika malengo ya kisheria kuwaweka wanaume mbali na wanawake. Sijui mnielewa. Sasa sisi kwa mfano tukijenga msikiti tukaweka juu ni wanawake, chini ni wanaume. Wanaoviona wasema ni katika almasalih almursala, ambao ni wasila inayopelekea watu katika kupata lengo la kisheria ambalo ni lipi? La kuondoa ikhtilat baina wanaume na wanawake. Fahamu? Na hili lengo Mtume salama alikuwa analo katika msikiti wake mpaka kuweka mlango hasa kwa nani? Kwa ajili ya wanawake. Nafikiri naeleweka. Kwa Imam Shafi'i akusudia kitu kama hicho si makosa katika dini, ni masalih almursala. Na almasalih almursala yalenga katika kufikisha malengo ya dini ambayo ni sunna iliyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahiya la tusamma bid'an fi ad-din, hivyo haziitwi ni bid'a katika dini. Wa in kanat tusamma bid'an min jihati al-lugha, wa hadha ma aradahu Shafi'i. Ingawa huitwa bid'a tukiangalia katika upande wa lugha, na ndio makusudio ya Imam Shafi'i. طيب، قال ثم نقول إن الإمام الشافعي ذم الاستحسان في الدين، من استحسن فقد شرع، كما alivyosema Imam Shafi'i. Amesimanga mtu kupendekeza jambo katika dini ambalo si katika dini. Fakaifa yufhamu min kalamihi annahu yaqulu bil bid'ati alhasana, si atakuwa ameingia pale pale katika lile alilokataza. Vipi ifahamike tena maneno yake kwa ufahamu huu mbovu? Qala Muhammad bin Daud لم يلحظ في دهر الشافعي كله أنه تكلم في شيء من الأهواء. Haikupatikana katika umri wa Shafi'i wote kuwa siku moja alizungumza katika jambo lolote la bid'a kuwa lafaa, wala nusiba ilayhi, wala kunasibiwa bid'a hata moja. Ma'a bughdhihi li ahli al-kalam wal bid'a, pamoja na Imam Shafi'i kuwa awachukia ahlul kalam, watu wa falsafa wale na kalam batil, wal bid'a. Imam Shafi'i alikuwa akiwachukia watu wa bid'a, akiwachukia sana. وقال أحمد بن حنبل ما رأيت أحدا أتبع للأثر من الشافعي. الإمام أحمد أسمى sijawahi kumuona mtu ambaye afuata sunna ya Mtume sallam kama mfano al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na al-Imam Shafi'i ana maneno mazuri sana, husema kullu hadithin عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو قولي, kila hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallam ndiyo kauli yangu mimi. Wa illam tasma'uhu minni, Hata ikiwa hamkuisikia kutoka kwangu, jueni kuwa ndiyo kauli yangu. Kwa hiyo kwa mfano, yani tuchukulie mfano, nufridh jadalan, kwa Imam Shafi'i hakusikia hadithi ya kullu bid'atin dhalala, mfano yani, akasema kuna bid'a aina mbili, nzuri na mbaya. Mfano ni kweli hivyo mnavyotaka nyinyi, lakini ashatuambia yeye kuwa kila hadithi kutoka kwa Mtume sallam ndiyo kauli yangu. Kwa hivyo ukiona kama hiyo utafanya nini? Ikiwa kweli ni mfuasi wa Shafi'i, utawacha kauli yake, utafuata ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ashasema yeye ndiyo kauli yake, na akasema kullu mas'alatin sahha fiha al-khabaru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 'inda ahli an-naqli bikhilafi ma qultu, kila mas'ala ambayo imethubutu hadithi kutoka kwa Mtume sallam, kutoka kwa wale wapokezi wa hadithi, kinyume na nilivyosema mimi, fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mamati, mimi nisharudi nyuma, nishatangaza tarajuu yangu katika uhai wangu na baada ya kufa kwangu. Ama maneno Imam Shafi'i rahimahullah. Kwa ikiwa kwa mfano ni kweli kuwa amegawanya bid'a, tutawacha kauli yake, kwa sababu yeye mwenyewe ametuambia kuwa mkiona hadithi ya Mtume sallam, wacheni maneno yangu, fuateni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake na baada ya kufa kwake. Na maneno kama haya ameyazungumza mara nyingi rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala thumma لو افترض جدلا أن الشافعية أراد بقوله في تعريف البدع ما ذهب إليه محسن البدع فإنه كلام بشر. Tuseme kwa mfano, nufrid jadalan, kwa Shafi'i amekusudia katika kauli yake taarifu ya bid'a hapa katika kueleza bid'a vile walivyokusudia hao wengine. Ikiwa alikusudia kweli, amekusudia kweli yale wanaoyataka hao wanaopendekeza kwa kuna bid'a nzuri, fa innahu kalamu bashar, ni maneno ya mwanadamu, la tuaradhu bihi nusus ash-shar'iyya, huwezi kufanya upinzani kwa maneno ya Imam Shafi'i dhidi ya nasi za kisheria. Wa huwa alqailu, na yeye ndiye msemaji wa maneno haya, idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqulu bihi wada'u ma qultuhu, mkiona katika kitabu changu kinyume na sunna ya Mtume sallam, basi fuateni sunna ya Mtume sallam, yawacheni haya yangu, wacheni niliyosema mimi. وقال كل حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو قولي وإن لم تسمعوه مني كما تلفويليز. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل بدعة ضلالة. طيب utakwenda wapi sasa? Yabidi ufuate kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na uache maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, maadamu ukiyaona yamekhalifu, kwa mfano nimekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi pia tusema kuwa maneno ya Imam Shafi'i hayakukhalifu chochote katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu makusudio yake amekusudia bid'a katika lugha wala sio bid'a katika sheria. Lakini ikiwa mwasukuma kuwa lazima iwe hivyo mnavyotaka nyinyi, basi tutawacha kauli yake tufuate kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fikiri mmeeleweka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.